Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siri imefichuka, siri imefichuka kwamba baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikaidi chini kwa chini maelekezo ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe. Sikilize vizuri. Siri imefichuka. Baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikaidi chini kwa chini maelekezo ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe. Taarifa kutoka mjini Dodoma zinasema pamoja na tangazo la Mbowe kutaka wabunge wake wote kutoingia bungeni, bado baadhi ya wale walionekana kutii maelekezo ya hayo nao walikuwa wasaliti ama waliwasaliti wenzao. Baadhi ya wale walioonekana kutii maelekezo hayo nao walisaliti wenzao. Mbowe alitangaza wiki iliyopita kuwa wabunge wote wa Chadema ni mwiko kuhudhuria mkutano wa bunge la bajeti, kamati za bunge na kukaribia viwanja vya bunge. Amesema maamuzi hayo yamechukuliwa ili kuweza wabunge hao kujikinga na maambukizi ya gonjwa hatari la korona. Alisema wabunge wote wa Chadema hawaruhusiwi kufika katika eneo lote la bunge Dodoma na Dar es Salaam. Badala yake Mbowe akaelekeza wajiweke karantini kwa wiki moja ama mbili. Kwa mujibu wa taarifa ya bunge iliyosambazwa na vyombo vya habari jana Jumatano, ni wabunge 15 tu kati ya wabunge 45 wa Chadema ndio walionekana kuwa walikomaa mpaka mwisho. Spika wa bunge Job Ndugai alieleza kwamba wabunge wote ambao hawajaingia bungeni kuanzia tarehe 1 Mei mwaka huu wanapaswa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 2 walizolipwa. Sharti jingine walilopewa ni kurejea bungeni wakiwa na cheti cha daktari kinachothibitisha kuwa hawana maambukizi ya korona. Wabunge ambao wameweza kukwepa rungu la spika ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tunduma Frenki Mwakajoka, mbunge wa Arumeru Magharibi Gibson Miseyeki na Susan Kiwanga mbunge wa Mlimba. Wengine waliomo kwenye orodha hiyo ni wabunge wa viti maalum Susan Limo, Lucy Awenya, Jessica Kishoa, Yosefa Komba, Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini, Salome Makamba, Grace Tendega, Kuti Yusufu, Cecily Pareso, Ruti Molel na Sofia Mwakagenda. Pia wamo ambao ni Hawa Mwaifunga, Anatropia Theonesti, yuko Conchesta Rwamlaza, anaitwa Gimbi Masaba, alafu Sasana Mgonokulima, alafu yuko pia huyu anaitwa Zubeda Sakuru, Mary Muro, Sabrina Asungura, Tuza Malapo na Risala Kabongo, ambao wote ni wa viti maalum. Kupatikana kwa habari kuwa baadhi ya wabunge wamejitenga na wenzao kumekuja wiki moja baada ya Wilfred Lwakatare kuwatuhumu baadhi ya wabunge wa chama cha Chadema kugeuka ama wanafiki. Lwakatare alisema baadhi ya wabunge wa Chadema wamekuwa wakiingia bungeni huku wakiwa wamevaa mabaibui na kujifunika nguo mwili mzima ili kutotambulika. Isikie hiyo. Lwakatare alisema baadhi ya wabunge wa Chadema wamekuwa wakiingia bungeni huku wakiwa wamevaa mabaibui na kujifunika nguo mwili mzima ili kutotambulika. Yaani wabunge wa Chadema wale wanajifunika afu wanaingia bungeni. Yaani ile ni chini kwa chini kwamba Mbowe bwana umetangaza tusiingie bungeni, lakini sisi tunaingia lakini nje, yani kichini chini kujifunika funika ile. Tuendelee na taarifa. Aidha, kupatikana kwa habari hizi kumekuja siku tatu baada ya chama hicho kutangaza kuwafuta wanachama wabunge wake wanne. Wabunge waliovuliwa wanachama ni Anton Komu wa mbunge wa Moshi Vijijini, Wilfred Lwakatare mbunge wa Bukoba mjini, Joseph Selasini mbunge wa Rombo na mbunge wa Momba David Silinde. Vilevile kupatikana kwa habari hizi kumekuja wiki mbili baada ya wabunge takriban 15 kugoma kuondoka bungeni na hivyo kutakiwa kujieleza. Wabunge waliopewa barua za kujieleza kwa nini wasivuliwe wanachama wa chama hicho ni pamoja na Peter Lijualikali wa Kilombero, Latifa Chande, Mariamu Msabaha, Rosi Kamili Silaha na Risala Kaboyanga. Katika orodha hiyo wamo pia wabunge wa Moshi mjini Jafari Michael, mbunge wa Karatu Willy Qambalo, alafu Bukoba mjini na mbunge wa viti maalum Sabrina Sungura. Akizungumzia mgawanyiko uliopo kwenye kundi la wabunge wa chama hicho, mmoja wa wafanyakazi wa bunge amesema hapa imethibitisha kuwa Chadema kimepasuka. Amesema kuna ambao wamerejesha fedha, kuna ambao hawakuwa wamelipwa fedha na wapo ambao hawakuingia bungeni lakini wakiwa na ruhusa ya spika. Hivyo sio jambo zuri kueleza jambo wakati hujalifanyia kazi. Hata hivyo, Selasini amesema ni muhimu Spika Ndugai akaweka wazi jambo hili. Amesema ni lazima ijulikane nani amerejesha fedha, nani hakuchukua, nani alikuwa anaingia bungeni na nani alikuwa na ruhusa ya spika. Amesema jambo hili lisipowekwa sawa itakuwa kashfa kubwa kwa bunge lenyewe. Iwe orodha ya walioingia bungeni, waliolipa kadiri ya maagizo ya spika, wenye ruhusa waliobaki watajulikana. Ni muhimu sana hili swala la uadilifu. Mwisho wa kumnukuu Selasini akizungumza. Sasa nisikilize kwa makini. Yawezekana kuna sehemu kidogo taarifa imekupita. Jana ofisi ya bunge ilitoa taarifa kuhusiana na akina Lema, akina Chadema kwa ujumla, Mbowe na chama chake, au sio? Kwamba kuna wabunge ambao wamekuwa watoro kwa kutokuhudhuria vikao vya bunge bila ruhusa ya spika kwa muda wa wiki mbili, kinyume na masharti ya kanuni ya 146 inayosisitiza wajibu wa kila mbunge kuhudhuria vikao vya bunge. Aidha, tunapenda ifahamike kwamba wabunge hawa waliosusia vikao vya bunge huku wakiwa wamelipwa posho ya kujikimu ya kuanzia tarehe 1 hadi 17 Mei 2020 kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 5 ya kanuni za bunge. Wa Mheshimiwa Spika alitoa masharti mawili kwa wabunge hawa kama ifuatavyo. Moja ama A, kuwataka wabunge hao kurejea bungeni au kurudisha fedha walizolipwa mara moja. Mbili, kwa kuwa hawajulikani wabunge hao walipo, watalazimika kuwasilisha ushahidi kwamba wamepimwa na hawana maambukizi ya virusi vya COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia bungeni. Wabunge hao ni kama ifuatavyo. Sasa nakutajia listi ya wabunge, hiyo ni kwa mujibu wa spika. Yuko Freeman Mbowe, Freeman Aikaeli Mbowe, alikadhalika namba 2 Esther Amos Bulaya, Halima James Mdee, John Wegesa Heche, Joseph Osmodi Mbilinyi, Peter Simon Msigwa, Roda Edward Konchela, Pasco Yohana Honga, Catherine Nyakao Ruge, alafu Devota Matthew Minja, Joyce John Mukia, Aidani Joseph Kenani, Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza. Huyo ni wa 13. 14 ni Grace Sindato Kiwelu na Joseph Leonard Haule. Joseph Leonard Haule, Professor J yumo hapo. Hata hivyo, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za bunge inayohusu usalama katika maeneo ya bunge, Mheshimiwa Spika ameagiza kitengo cha usalama cha bunge kutokuwaruhusu wabunge waliotajwa hapo juu kuingia katika maeneo ya bunge kuanzia Jumatano ya tarehe 13 Mei mpaka watakapotimiza masharti tajwa hapo juu. Hiyo ni taarifa ya Spika. Tukirudi kwenye taarifa yetu ya awali, zile taarifa zinaeleza kwamba kuna wabunge 45 wa Chadema. Kama wako 45 wa Chadema, 15 ndio ambao wametajwa kwamba ni utoro, hivyo kwa mujibu wa Spika. Kukiweka wale wengine wanaofikia 15 ambao wako bungeni, maana yake unapata total number ni 30. Sasa kuna wabunge wengine 10 ambao hatujawekewa wazi kwamba je, wana ruhusa ya Spika ama kuna kitu gani. Kwa kumnukuu Selasini ni wazi kwamba atakuwa anatuonesha kuna taarifa ambayo ya wabunge wengine wenye ruhusa. Kwa mfano kwenye hiyo taarifa hatujamsikia Godbless Lema akitajwa, kuna hiyo taarifa ya Spika, Na yuko kwenye kundi la Mbowe ambao wamesusia bunge, lakini hajatajwa na spika kwamba asiingie bungeni au atekeleze moja ya masharti hayo. Unaelewa eh? Lakini yuko Esther Matiko, hatujamsikia ametajwa kwenye listi ya spika. Yuko Susan Kiwanga naye hatujamsikia. Alafu yuko John Mnyika naye hatujamsikia. Yuko Susan Mwakagenda, alafu na huyu Frenki Mwakajoka nadhani pia kwenye listi ya spika Ndugai hayupo, si ndio? Hayupo. Kwa kuna wabunge kadhaa ambao na taarifa zao haziko rasmi kama 10 hivi kwamba wamefuata maelekezo ya Mbowe ama wamefuata masharti ya spika kwamba wamerejesha zile fedha kwa mujibu wa maagizo ya spika ama kuna kitu gani. Lakini fahamu kwamba asilimia kubwa ya wabunge ambao wako dilema hawaeleweki, wao ni timu Mbowe, kwamba walisusia kuendelea. Basi kama sivyo watakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaingia kwa kujifunika nyuso zao bungeni. Anyway, taarifa rasmi, bunge linaendelea mjini Dodoma na pasina shaka tutaendelea kuzifahamu kadri ambavyo tunazipata, lakini kwa sasa naomba uichukue hiyo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.